Picha zenyewe ni hizi. Mama huyu kwa jina Lydia Chepkoech Kigen aliyeketi akimwagiwa pombe na chifu mmoja zilisambaa kote kwenye mitandao na wengi wakiwa na maoni mbalimbali. Tunafikia kwake nyumbani hapa eneo la Ainabkoi ili tufahamu yaliyojiri.
Ilifika siku ya ilikuwa Thursday, nikakaa kwa mlango nikakula, nikakuja kupumzika kwa nje. Mimi naona watu kukimbia, mimi nashangaa ni nini. Sasa akakuja kufukuza watoto, sasa akaenda kutoa nini, akatafuta akapata hiyo, sasa akalete, akanichapa kwa kiboko na rungu. Mi nalia hata haoni huruma,
Chepkoech ambaye ni mama wa watoto wawili anasema maafisa hao walimchapa na kumjeruhi na tayari amepata matibabu, ingawaje anataka hatua kuchukuliwa dhidi ya chifu huyo na maafisa wa polisi waliokuwa kwenye msako.
Kama mtu ana uwezo yote ataangalia njia yenye atafanya. So ombi langu sana sana kwa serikali waangalie maaskari. Maaskari wameumiza watu sana, wameumiza. Afadhali washikwe, apelekwe hata wakutanishwe corona, wakutane huko ndani kuliko achapwe.
Maafisa wa mashirika ya kutetea haki za binadamu mjini Eldoret, wenyeji wa kijiji hicho na viongozi wa makanisa wamekashifu kitendo hicho cha kumcharaza mwanamke huyo pamoja na kummwagia pombe kichwani.
Kashifu hii kitendo ambacho kilifanywa na wafanyikazi wa serikali kwa kumhujumu huyu mama na kumpiga. Kwanza tumeona huyu mama anaishi na ulemavu. Ni mama ambaye anahitaji msaada, sio kupigwa. Na tunaona ya kwamba hawa watumishi wa serikali wanateka advantage ya corona virus ambao wanajua watu wengi wako kwa manyumba, wako confined nyumbani, na pia the remoteness of the area.
Ningependa kumwomba Haji, ofisi yako ndugu yangu Matiang'i, County Commissioner, mtoe huyu chifu wakati tunaongea asiwe kwa kazi, kwa sababu tutapatiana ultimatum ya 21 days kama wanaharakati wa human rights ya kwamba huyu chifu atolewe kazi.
Chepkoech anasema alilazimika kuingilia biashara ya kutengeneza pombe haramu kwa sababu alikosa njia nyingine ya kuwalea wanawe wawili.
kwa sababu sina nguvu ya kuenda shamba, sina uwezo yoyote.
Ameitaka serikali kumsaidia kupata njia mbadala ya kujikimu.
Yaani serikali ikisaidia mimi nitawacha hiyo vitu, alafu mimi naendelea tu nipate hata ya sukari, nipate hata ya majani na sabuni na kulima shamba.
Chifu wa eneo hilo amekuwa akimfikia kumwomba msamaha tangu picha kusambazwa kwenye mitandao za kijamii na kuzua maoni mseto kutoka kwa Wakenya. Licha ya kuwa mgema wa pombe ambao haistahili, anaelezea kudhulumiwa na maafisa hao akiwemo chifu wa eneo hili. Dan wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.